بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Chimo karkachiwo cha hadithi 40 za al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi, na hii ni hadithi 40 na mujitu nashpa tawfiki chiwo imamu vile hadithi 40, lakini ni 42. Hii ni 42 zingine inshallah taala. Chimshukureni mujitu subhanahu wa ta'ala mbe mpero tawfiki, mpero hayi, mpero uzima kwa hata hapa na mbili zero nashpa tawfiki yasi kumaliza nashfanyiriza inawe ila mizani hasanati zitu, inawe ni ilman nafi'an ka kila takhkaso moja ila zile qalbini kaka nahsula khairi in uridu illa al-islaha mastata'tu jissa ila zio qalbini kaka ina mingine menye khkasa qalbini kake. Hadithi hizi maneno ya mujitu na mtume sallallahu alaihi wasallam inawe sababu ya iqurubira ka mujitu subhanahu wa ta'ala, ya ikhpata radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala, ya ikhpata kurasha dinie katika hadithi hizi za mtume sallallahu alaihi wasallam na faida za itakpato min mpate kutumikila na kila takkaso insha Allah mujitu mpata tawfiki ya ikhtumikila na kupata kukomeza wengine insha Allah taala. Hadithi an Ibn Umar, pokela Sayyidina Abdullah ibn Umar, ni maana Sayyidina Umari radiyallahu anhuma, radhi za mujitu zinawe ulu yao wawili. Hadiri qala Sayyidina Abdullah ibn Umar rakuhada akhadha Rasulullah tete Mtume sallallahu alaihi wasallam bimankibaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam nandishire mkonowe magarabuni kaka nshishire magarabuya garabuya. Waqala ondoshere nampa wasia muhimu na maambile Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile kun fi dunya, ewe Abdullahi waisha katika dunia hii kaannaka kama we gharibun ni marti au abiru sabilin, ama ni msafiri mpitandila tu. Hii ni wasia kakeye na ka ummati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, maneno ambilaye khasa lakini nda wantu wote amma. Chimaliza na mambile hadire wakana Abdullah ibn Umar, naye waliko Sayyidina Abdullah ibn Umar waliko maneno yake mazito radiyallahu anhuma wanayo, yaqulu chihada idha amsaita, chiwawe komelela na iloni komelela shikoma la pili hadire fala tantadhiri sabaha, silinde kwawe takoma fijiri mara masiku ayo nda akhiri chirara kwawe hondoki tena. Hadire wa idha asbahta, na pindi chiwawe ondoshere fijiri hadire fala tantadhiri almasaa, silinde kwawe takoma la pili takoma masku. Hadire wa khudh min sihhatika, faidishiriza afiyayo limaradhika, kamaradhiyo kabla maradhi khilila, faidishiriza afiyayo. Wa min hayatika, faidishiriza uhayi wako zora amali njema stakhimfo limautika, kamuti wowe chondo kachifa nazo zawe kenda khimfa khurubisha kamujitu. Rawahu al-Bukhari, hadithi ipokela na Imamu al-Bukhari. Isa chingie katika sherehe ya hadithi hii. Hadithi hii ikumanganyize khairi na sharafu nkulu humsusumusho maadamu takondoko takhtadaburilo takhtalilo ibra illa tamtia mujitu, illa takuwa ni mutawadhi, illa takuondoka takudadharata katika ibada ze, takuinsha kama muntu marti katika dunia iyi. Nakabilowa aslun, hadithi iyi ni aslun adhimun fi qisr al-amal, kwa muntu na kuondoka na kupunguza ipupa na kupunguza kuwa nayo ipupa ya kuinsha tulu al-amal, kwa michiwa muntu mzima tu takuletwa toba michiwami mbele mzele tu mbele lata ni mubjana lata ni starehe. Hadithi inakhambila Mtume sallallahu alaihi wasallam kun fi dunya kaannaka gharibun, ka marti tu marti ko nyumbani ka wantu siku mbili siku ya tatu ivukila kake ivukila, maana hapa duniani sio kitu mahala ya sikudumu, kitu ni akhira. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala di wabtaghi fima ataka Allah, mujitu takhupa hapa duniani khupele pesa dar al-akhirah mer al-akhirah, khupele nguvu mer al-akhirah, khupele ilmu mer al-akhirah, khupele yai khupelo wakila akhira yo wakila kasa kaskuza kuwaranga tu uko hapa duniani.
Wa mtume vushire, wazere vitu wengine wavushire, nasi shitakenda, kulluna rahilun, wote vitu shitakuondoka, ni wasafiri wote vitu, mota kenda mbele, mota kenda numa. Isa tena wa alla yattakhidha dunya watanan, sondoke maadamu kufanya wataniwe muyiwe wahalaita kuinsho daima apa wasakana ni maturo yeba sondoke wallahi takhtereza ruhuyo kama wafanyizo ondoshero dunia iwalasiro ingiro kabrini kake dirkameno na amaliye. Bal yakunu fiha ala janahi safarin muhayian lirrahili, nawe nikaa muntu uko tayari na tayarisho ruhuye safarie, kila muntu na kifungilo fungilo borsa ye mauti uchikhilila utakhilaka ghafla ve ondoka tayarisha ve ruhuyo nindreve mauti chikhilaka ghafla ndiwe uko marhaban bil mauti tayarisha ruhuyo. Chimaliza na hadithi hii inakishtira ipupa kuwa muntu ala tafarruqi min humumi dunya, stira ruhuyo murugu za dunia tele, mifuture itakuwai, idunia itakuwai, wana watakuwai, masomo yao, hamu na ghamu za dunia zote siije. Walishtighalu biumuri al-akhirah, shughuli sharuhuyo na amali istakhinfu akhira. Kamu wakumanganyizo majumba, kamu washiro makusuri, minshoyo ishizo katika kuburi, katika kabri. Kamu wana mapesa kama mtanga waondoshero mikono mitupu wenzo kama hisabu tu, nawe sondoke kughafilika kenda shughulishwa na dunia dunia dunia, kenda akhera mikono mitupu moyo katika watu wema ambila kakhsani sihutiyo mauti hadire kakhsani muntu chizakhtia chiwae chake chote tire apa tiro okonzimai angamize yo akhiraye takudarbatira ba takuwa nayo ya hamu kenda mahala yawe takudarbatira, lakini mahala yawe darbatirilo digishizo fanyizo amalizo sura sura ka ikhlasi dadhareto maskuna munti umri wa msura habumo wawe nawe ondoshero dadharatililo takhtamana ba mudawe takabilo ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbik rudaka mojo radiyatan mardiya takhtamana wawe na kenda. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man ahabba liqaa Allah, muntu takhpendo kuondoka kudirkamana na mujitu, ahabba Allahu liqaa, mujitu takhpenda hupenda kudirkamana naye. Waman kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaa, muntu takhkahato kudirkamana na mujitu, mujitu hukahata zaidi kudirkamana naye. Sayyidatina Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambia ya Rasulullah, wote vitu hukahata mauti, mambia siwo jisio oyo muntu mema muda ruhu yintasaye kumlawa honyeshowa mahala na kendro kama ni mtu wa janna nitakonyeshowa na raha za mujitu mdarbishirizo na janna na malaika wema huyo na mtu ruhu ye hufuraha husula mara moto ruhu inamlawe kwa ina kendra wada qaddimuni qaddimuni fakatishani mikabrini kaka nende ndirkamani radhi za mujitu na janna ya mujitu na uje muntu mmovu hadiri isa hutamana kudirkamana mujitu mtu kama oya pela bishara jisio mtsura na mujitu upenda kudirkamana naye na uje muntu mmovu Mtume wa sala de honyowa izije amali ze mbovu ije mahala mbovu ya idarbatilila kwa nakpelekwa adhabu za mujitu malaika umishkiloka kasura mbovu hadiri hutia hofu ukahata kufa ukahata kudirkamana mujitu na mujitu ukahata zaidi mujitu ashfanya karka wantu watakhpendo kudirkamana mujitu inachiwafikira amali njema nashtakabala ruhu zitu nashtala sichimo karka taa ya mujitu karka amali njema chinakhfanyo insha Allahu taala. Chimaliza na kuhada hadithi hii Ibn Hajar al-Haytami rahmatullahi, hadha hadithun sharifun, hadithi nkulu hii hadiri adhimu alqadri, qadriye ni nkulu, jalilu alfawaidi, faida ze ni nyingi, jamiu lianwai lkhairi, kumanganyize khairi lamna ningi, wa jawamiu lmawaidhi, na mauidha ningi kumanganyizo kamenye tadabburila. Fanzur ila alfadhihi ma ahsanuha wa ashrafuha wa a'dhamuha, langala maneno yetu hadire jisayo langala yanayobarka kumanganyizo khairi, walhathu ala al-a'mali saliha, inamtilo muntu ipupa kuondoka kufanya amali njema, ayami sihhati wal hayati, siku zako zawe na yo nguvu na afya kwawe na kuondoka na kudirka na kudadharata. Isa chingire katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam Hadire Sayyidina Abdullah ibn Umar, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ay amsaka bihima, shishile magarabuya mawili walikuwa ni mjana ondoshele mshishile magarabuye, liajli an yastar'a intibahahu liyahfadha ma yaqulu, kwaina ondoke na mkasisa sura na hafidhe zain tamambilo jisaikh komeza wantu kasani mawaidha muhimu ya muntu takhtondokero takhtadabburilo yatampoliwani hapa duniani na akhira. Naye mujana Sidna Umari hakika ondoshere hafidhile shikomeze si jisasi jana kumanfaatilo. Faqala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile yemshishio jisi mambile, kun fi dunya, ewe Abdullahi, kun fi dunya ay fi muddati iqamatika minha biha, kadri muda wawe takuwa na kuisho katika dunia, waishe katika dunia hii, kaannaka gharibun, kama muntu ni mfano wa marti. Marti katika numba ya wantu harangali ranji, harangali kabati, harangali mijintu umo ni kawantu kwa dhamini siku za sabata nkusani katika izi za apa mi kaka ni kaka uko takenda kudegesha kaka takenda kimardadisha kaka naye nakabila ay bi alla tarkana ilaiha watatmainna fiha, siondoke kurukunila dunia hii kuvundika vundika dunia khtura bas tena kwawe dunia na kitu lilo. Hadi inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fananishize na gharib, marti mfananishizo muntu maanaye marti la yajidu man yastanisu bihi, uko mahala mara takuwa ntuku muyi mape enzero tunapata waje wenzawo ahaliyo watu na muntu wawe kistereha naye kubashata naye jisa wenzawo mahala wantu hendo kila chintu muntu marti chenda mahala nze midube nze Amerika nze Canada umisi muntu mara mzima utakuwa wahda na sula kirudira kinutu mara moi hadi naye jisio wala maqsada lahu illa alkhuruji an ghurbatihi, oyo muntu marti oyo nawe na kistereha kama dube Amerika illa kudadhanata kwa ina kirudira kao kiendera ila watanihi min ghairi an yunafisa ahadan, bila kushindamana na watu mina amina sula kama numba hii kama mimi niko hapa ni marti na kivukila isa tena au abiru sabilin, ama nawe ni muntu msafiri, hamuhu qat'u almasafa, mimalizo safaria hii mara moi maqsadia takikomela maqsadia ni kupata radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala na kuondoka. Ni kama almaru fi tariqi, ni muntu nakpitondila tu, atalibu watanuhu ni muntu nakhturubo kenda karka muiwe na kuarusha rusha zawadi za peka wana wa izijeza ili kila chintu funga funga borsa za sura saikivukira muyini kao mudai hendo kao muyini ndio patusizi wa raha furaha karka wakive ama mukive ama karka wana ve karka wenzave muyini kake wana tamkini muntu nawe nakabilo karka dunia iwa ni msafiri tu, tamkini takipata janani takipato sio kapa. Wakana Ibn Umar anakuhada Sayyidina Abdullah ibn Umar naye alikuwa hada radiyallahu anhuma, kana idha amsayta chukuma la pili chukuma masku maana fala tantadhir as-sabaha, maana sirin fijiri, wa idha asbahta na chiwawe khingile fijiri fala tantadhir al-masaa. Ni ada ngala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masku muntu mudaye na kufu kumbushwa kwawe na mudaye na kulalo na kumbushwa kwawe na kufa tukodani alhamdulillah bismika allahumma mojaka inayo amutu mina kifilillah wa ahya chiwawe mpele tawfiqi kwa hayi takuwa hayi kamu hularo masku hawa ondoki bas tena hifililo isabe ulani naye uyo nayo bushi naye ujene hiqdi naye ujehendi janaza ye uyo ni jisi uyo safisha qalbi lala karaha msamehe kila muntu we balagta haja msamaha mujitu lala karaha kwawe chifilila we ibada zifanyilizo deni zoyandikilile wishize kila chintu mara mukewo mibushi minini mara takuondoka ndiye takifililo ndiye takifililo samihanani dunia samihana wisamehoa na mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire iyi na kichikumbusha Sayyidina Abdullah ibn Umar mauidha makulu ni an yaj'ala ash-shakhsu al-mauta baina aynayhi, matoni kako yaweke fijiri muda muntu ondoko chintu cha kanda sunna ya mtume niniyo alhamdulillahi alladhi ahyani, mahati nda mujitu ujempelomi uhayen hayishizo baada ma amatani, baada kwayen fishize melkom file Wa ilayhi nushur, na kakita kurudoka mujitu tafuranoa kamujitu kila mtu simama sabatoa mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala. Kimaliza hadire fayashtaghilu bil amali salih, muntu mautina iwo kwamisa ayo yote kwamita kufa, basi nashughulisha ruhu na amali njema, sala yo hakikisha siwele rere na kulala be kwa isha tusala, silale kwa bantu kutirania kwa beta kuondoka kashukuru, silale kwa bantu kutirania takuondoka mitahajjudi, silale kwa husomi Qur'ani usomi isma chintu kulala kama ng'ombe tu. Dadhalata sala zontano, dadhalata khairati, dadhalata kuisha na watu kazema, siku moja kuondoka dhukuroa kazema dhukuroa. Wa an yuqsira al-amal, nako hii hadithi na kichibarsha, punguza ipupayo na dunia, punguza hiyo amali yako, hope yako na dunia. Hadi wayatruka ghurura dunia, kuondoka ghururu dunia, kuondoka kulata ghururi za dunia, starehe, wanafakhi, mighururi za dunia, kurishwa na dunia tu ye akhira bakiri wala sifanye sio yubadira ila al-amali, kufanya upesi kufanya amali njema. Kama nakuwa kabisikiti dadhalata, kama nafanya dadhalata, mara yakhusalla siku 10 tu, mara yakhusalla siku 3 tu, mara makaumba akhiri wa umri dadhalata dadhalata fanya hadire. ولأن المرء لا يدري متى يصل إلى وطنه. Muntu mumsafiri na kinendo dayura haisi takhkoma lini, sabahan au masaan, takhkoma mas fijiri kama mapema, mara tamhala kandira takhkoma masku takhkoma tu, lakini hadire fahuwa idha amsa fi ghurbatihi, chuai lele karka ghurba, la yantadhiru sabah, harindi fijiri, idha asbaha la yantadhiru almasaa, na chiwaye ondoshere la yantadhiru maharindi masku so madamu sulukhta hadhara liannaka la ta'lam hal yati au la. Hii siyo fijiri itakuya iko siku fijiri akilili masku itakwenda akhiri, ama itakuya fijiri masku hiwoni tena. Walmuradu qasru alamal, kuondoka kupunguza iyo ipupa ya dunia kuwawe kuwa nayo tulu alamal, kuwawe na kupunguza. Wa khudh, ondoka dadharata, tumikira min sihatika, faidishiriza afyayo limaradika, wakati wawe tuko maridhi, kwa wakati maadamu tuko maridhi, liannahu la budda lilinsani min alsihati walmaradhi, maadamu siku moja ina maradhi afia, siku moja ina maradhi, dadharata siku zawe nayo nguvu na afia nafanya kazi waka chintu mape fanya chintu mape waka akiba mape fanya dadharata, fanya amali njema zawe takadru kufanya kenda kumanfaishiriza kol kushpondeka pondeka maradhi ya kuponzele tukadra sala tukadra fanya tukadra kui kasa inahtaja ibada fanyoa inahtaja afia mudawe nakhambira Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama Sayyidina Abdullah bin Umar hapa nakwada wa khudh min sihhatika, faidishiriza afiyayo limaradhika kamudaweta kuwo maridhi, fa innahu la yadri mata yanzilu bihi maradun, lini takishkilo maradhi, mara takpata stroke kuna mkono khadiri bakfanya chitu, mara taktoa mato bilkulia khadiri tasoma yo Qur'ani, mara takuwa bubu khadiri tena kodha yahulu bainahu wa baina fi'l ta'at وخادري بس tena kufanya isana zonguvu na afia na kila cho khadira kenda hija endra وخدira kufanya kazi kudada takutuma zakat fanya dadalata. وأنه إذا مرض كتب له ما كان يعمل صحيحا, chiwave vele maridhi barshize amali sura walikochondoko shifanyo lelo wele maridhi takuondoka takpata thawabu zozo kamili. Chiwave tukizibarsha upate bathawabu. Mathali muntu barshize kila masiku kuondoka sala, barshize kila masiku kusoma Qur'ani fulani, lelo wele maridhi takhadira ama ni msafiri takhadira handikilo thawabu zozo kamili, handikilo chibarsha takandikilo chawantu kubarsha tunao isa ightanim العمل dadhalata faidishiriza fanya amali hala sihhati واختبابنا yonguvu na afya, fa innahu rubbama arada maradun mani'un minhu, hondoka kuya maradhi yatakuribu kuondoka fanya amali hiyo dadhalata. Wa min hayatika, maadamu wamekabiliwa ondoka faidishiriza uhayi wako limautika maitiyo, maadama we uko hayi dadhalata iko siku takufa, iko siku takhtamana sujuda taraka mbili ukhadiri. Wa khudh min ayami sihhati, siku za nguvu na afya, wanishati limautika, siku yawe takufo ndizo amali njema, sadaka jaria, Infile wantu akhlaqi sura hizo ndizo stakhimfo zawe takendo nazo kabrini muntu takendo nawe tako wantu takupelesha takupeleka kanta nawe salmoi watakulemeza itangayo yalla watakivukira. Lakini amali sala, som, Qur'ani, tabia njema, hija, misikiti wa hizo zote ndizo stakhimfo hapo. I'mal fi hayatika ma talqa naf'ahu ba'da mautika, fanya karka uhayatiwo izije zintu stakhimfo mudawe takondoko takufo. Fa innahu laysa ba'da almauti illa inqita'u alamal, baada ya mauti amali hutindika tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam chiwocho tafungoa takuwa malize illa min thalathin, zintu zitatu jwafanyize chiwocho cha amali vetakuwa uko hayitu duniani. Sadaqatin jariya, fanyize sadaqa jariya, misikiti, madrasa, mahala wana yatima, washile hospitali, washile chintu takinenda tukupata thawabu wefile. Lakini miaka 1000, 2000, miaka 10,000, 20,000 takinenda tu ni kama uko hai, uko hai hanakupata lakini filo uko kabrini ndio nakupata zaidi. Au ilmin yuntafa'u bihi, barishize wantu ilmu, usomesheze ziwo andishiro ufanyize kila kitu inakumanfaati lo wana wabarishize wanakumanfaati na wana wao na wana ndakupata thawabu. Au waladin salihin yad'u lahu, kurshize maana wa makursho mema na kuondoka na kuombea dua na kudadharatila takhpata thawabu takinenda ni kama uko hai. Sasa faida ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa wad'u almuallimi kaffahu ala katfi almutaallimi inda at-taallumi lit-ta'nisi wat-tanbih. Kichibarsha Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaina mbarsho oyo maana mfanyika menzao, so mibigo tu miije tu tisho to maana kama menzao. Mara zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam waina pati tanabaha zina mingine sura alibtida'u bin-nasihati, kuondoka mpa mtu nasiha, walirshadi liman lam yatlub dhalika, kama mtu ataka kuuza baye tamuuza baye waliko uko naye tu jisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam fursa hiyo takilata na wishpata fursa ya kuondoka muadisha mtu kuadisha watu jabu za khairi kwa farama tala fursa hiyo ina kichibarsho. Na nyingine mukhatabatu alwahidi wa iradatu aljamii, muntu mmoja nakhkodho naye lakini maana mtume anakichibarsha wote vitu kuondoka faidishiriza. Hii soto kwa Saidina Abdullah ibn Umar ni jamiu lumma, ni ummati zimai. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nako chibigile mfano mara zingine kuwa muntu chisula mtambuza chintu mbigile mifano, mfano fulani mfano fulani. Kun fi dunya kaannaka gharibun, kuona duniani muntu chiwa ni marti enzele marti kanumba wantu henro makodegisho hivukilo abo chena marti karka numba karka mui henro hufanyo fanyo kazi ze husula kirudira kawo nawe wako jisio wako ka marti jisio mbigile mfano nasi sulowa chiwo china somesha chiwo china kutoma khutba chiwo sula mtambuza muntu mtambuze ka mifano ni sahali muntu kutambula na kukumbuka. Ni muhimu. Chimaliza inakishtre ipupa zaidi ala tarki dunya, dunia kiipa mongo wa zuhd fiha, kiipa mongo alla yakhudha minha maadamu stale alinsanu illa miqdara darurati almuinati ala alakhira, qadri takhusaidu akhira yotu sikumanganya tu kumanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam de maadamu uchidirka i wadin min dhahabin, petre imoro zima ya dhahabu takimera ya pili, petre ya pili takimera ya tatu, petre mijumba ya pili takimera ingine, takhshughulisha mpaka takudirkilo chinoni oyo muntu kudirkilo chinoni oyo ndiye khasareto. Lakini muntu shikameno na ndira mujitu na taa ya mujitu takushida chwa mujitu khufungulile na kutumila katika ndira za khairi na ije nawe umo katika ndira ya khairi. Chimaliza hadithi hii faida ni almusara'atu ila al-a'mali salihati qabla an la yaqdir alaiha, dadhala tafanya upesi, fanya amali njema kadri yawe na khadiro chwawe na umali fanya kahima, chwawe na ubjana tumikira jisa sura, chwawe na afya tumikira jisa sura, chwawe na uhayi tumikira jisa sura, faidishiriza kabla yawe kuondoka kisikosa khilla marti maiti khilila maradhi nawe hu khadiri lazima kudadhalata الصحة والحياة. صحة muntu kuwa na afya kuwa na uhayi ni neema mbili nkulu nkulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi ni'matani maghbunun fihima kathiru min annas, watu wingi afaidishirizi neema kama izia hadiri as-sihhatu wal faragh, nguvu, afia, uhayi, wal faragh na faragha mtu wakati wainayo faidishiriza. Yambaghi lilinsan usuluwa maadamu an la yaj'ala ad-dunya maqarra iqamatihi, Chizafanya kwa hapa ndio maturo ya taratibu future ya na kila chintu cha itoyo. Kasa Mtume wa sala kun fi dunya kaannaka gharibun. Mtume rasha wasia Mtume takuliwana ala almuslimi an yaghtanima almunasabati walfurasi, munasaba fursa shikhilila kabla zo khondokela khilile afia tala fursa hiyo dirkele khile uhai dirka fursa hiyo tisabe kufa khile pesa dirka fanyiza khairati tisabe kufa khile nguvu jana dirka fanya ibada tisabe kuondoka kwawe na kupondeka pondeka nuna khadira. Alhirsu ala ightinami alwaqti, maadamu ipupa kuwa nayo ya kuondoka faidishiriza wakati huo, wakati huo ndio rasulmalio kifaidishiriza. La yadullu alhadithu ala tarki rizqi, hadithi ya chibarshi kwa muntu kwa aina kulata rizqi dunia nzima ina kipamongo tana kistereha, bal na mtume shifanya tumechistereha masahaba chistereha, lakini mato yao kabisa ya wako akhira waliko dunia ntawaktoa na akhira ntawaktoa, lakini wamoyi huwa minkum man yuridu dunya, mujarradi wa kwa moyi dunia tu nakisula dunia dunia, wa minkum man yuridu al-akhira na kuomba baadhi yenu minkum dire huhado rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana, hapa shpe zema shipe tawfiqi shpe khairati na akhira shpe insha Allah. Mujitu nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, mujitu nachubla katoba na shahada, mujitu nachiliwanisha hapa duniani na akhira. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma. Mojana kila mtu tamkomezo menziwe moja mandikira ya mizani hasanati zake na sina chandikira ya mizani hasanati zitu na wazee wetu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.